Sijui nani.
Ndio.
Kwa kuwa umesema mimi ni tajiri, mimi nina cheo, mimi nina mali, mimi nina maduka, mimi ndo mimi.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kuwa umesema mimi ni tajiri, Aha.
Ndio. Nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
Nimejitajirisha, Wala sina haja na wokovu.
Nawe hujui ya kuwa
Unasema mimi sina haja na wokovu, nihubiri kwa yaani mimi niokoke. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunahubiri habari njema, tukamwambia wokovu, akasema niokoke nimepungukiwa nini?
Ndio.
Niokoke nimekosa nini?
Ndio.
Niokoke nimekosa nini? Kwa sababu ni kama ninayo amani, kwa sababu ni kama kila kitu kiko sawa.
Ndio. Sana. Kipo.
Nikiugua nitaenda India, nikiugua nitaenda India, nikipata kesi nina ndugu yangu waziri wa sheria, nikipata changamoto yote mimi nipo kwenye system.
India. Ndio. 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 Ndio.
Usinitishe wewe, siwezi kuokoka, siwezi kuokoka, siwezi kuokoka.
Usinitishe. Siwezi. Siwezi.
Mimi huwaga napiga simu moja kwa moja kwa Samia, siwezi kuokoka.
Siwezi. Ndio. Ndio.
Umetimiza ubaya mwingi, umesema mimi ni tajiri wala sina haja na kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ehe.
Nawe hujui ya kuwa wewe
Sikia, ehe.
u mnyonge
Nawe hujui wewe ni mnyonge, wewe pamoja na cheo chako, pamoja na uongozi wako, pamoja na fedha zako, pamoja na nyumba yako, pamoja na mali zako, wewe ni mnyonge my brother, wewe ni mnyonge sana, wewe ni mnyonge, wewe ni mnyonge Sawa, wewe ni hakimu sawa, wewe ni jaji sawa, wewe ni askari sawa.
na mwenye mashaka. Ndio. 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 Mnyonge sana. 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 Sawa. Sawa. Sawa.
Biblia inasema hivi, wewe ni mnyonge, wewe ni mnyonge sana, wewe ni mnyonge sana,
Ndio. Wewe ni mnyonge sana. Sana.
wewe ni mnyonge.
Sana sana sana.
Halafu
Na mwenye mashaka na masikini.
una mashaka mengi, una mashaka mengi. Ndio maana hata kwenye fence yako umezungusha electronic fence, lakini homa haujaizingira, ukimwi haujauzingira, Magonjwa si madonda ya tumbo hujazingira, pamoja na fence yako hiyo ya umeme, lakini umepooza, lakini una ukimwi, lakini una kisukari, lakini una magonjwa, lakini una kansa.
Ndio. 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 Pumu. Ndio. Sana. Ndio. Kansa. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie wewe ni mnyonge sana, wewe ni mnyonge sana, pamoja na connection ulionayo, wewe ni mnyonge sana.
Na. Ndio. Ndio. Sana. Sana. Sana sana.
Timiza ubaya wowote, timiza ubaya wowote, wewe ni mnyonge sana.
Ndio. Ndio. Sana sana.
Halafu
Na kipofu na uchi.
ni kipofu, wewe ni kipofu. Ndio maana akili yako sasa hivi imeharibika, macho yako haya hata akipita tu makalio unachanganyikiwa.
Ndio. Ndio. Sana sana sana.
Ungekipita tu makalio unafanyaje?
Ndio. Anachanganya.
Yaani sema hizi huyu dada ni kizini naye.
Ase.
Yaani yule dada ni kizini naye.
Se. Ase.
Yaani umekuwa kama malaya.
Yaani. Ndio.
Umekuwa na matako yanakuchanganya.
Ndio.
Nataka nikwambie, haya ni matako tu yasikuchanganye.
Ndio.
Yasikuchanganye, ni matako. Yaani, ngoja nikwambie, unajua kwa nini Mungu aliunda manyama hapa?
Ndio.
Unajua kwa nini Mungu aliunda manyama hapa?
Eti.
Hapa kuna mamifupa mengi.
Mengi.
Asingeweka manyama ungekuwa unakaa, ungekuwa unaumia. Hakuna, ngoja niweke manyama mengi hapa.
Sana.
Angalau huyu mtoto wangu akiwa anakaa asiwe anaumia. Lakini wewe mwanaume ulivyo mbwa, unakuwa kama mbwa za vilabuni, asipite mwanamke, unazidi mpaka na usigara wako, unazidi mpaka na wafanyakazi wako.
Ndio. Ndio. Se. Se.
Wewe ni mbwa, una akili za mbwa, una macho ya mbwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu mbwa joto likishapanda, unajua mbwa, mbwa huwaga wana msimu.
Ndio. Msimu.
Mbwa huwaga na msimu wa kupandana.
Wanao msimu. Ndio.
Mbwa ana msimu wa kupandana ukifika, utashangaa mbwa za Masaki zinatoka Masaki kuja kutafuta mbwa wapi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mbwa Mhongoro.
Mongolo.
Mbwa za Mhongoro nazo zinaenda Masaki, utakuwa unasikia huyu ni wa kwangu.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna mwanaume pamoja na vyeo vyao pamoja na fedha zao wamekuwa mambwa, wamekuwa mambwa, ni kunusa nusa tu.
Ndio. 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 Mbwa.
Umezini mpaka na mdogo wake na mke wake ulivyo mbwa, umezini, umezini vibaya.
Se. Se. Se.
Wewe ni mbwa, hata kama una cheo kikubwa, wewe ni mbwa, hata kama wewe ni mtu wa system, wewe ni mbwa, kwa sababu akili kabisa za mwanadamu, mwanaume kamili aliyokoka sio kiumbe cha kuchanganywa makalio.
Mbwa. Mbwa. We. Ndio. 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 Ndio.
Na wewe mwanamke, na wewe ulivyoona sasa wanaume wameshakuwa mbwa, wanachanganywa na makalio.
Ndio.
Kila siku kuvaa tu vimini, unabana tu makalio, unabana tu ili uyachanganye mambwa.
Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie utachanganya mbwa za vilabuni, ila mimi huwezi kunichanganya, huwezi kunichanganya kwa sababu wewe ni mbwa.
Ndio. Hao hao. Hao hao. Hao hao. Mbwa tu. Ndio.
Na sasa hivi shetani ameshasomea mashono.
Ndio.
Shetani ameshakaa na mafundi.
Ndio.
Yaani sasa hivi kila nguo inayotengenezwa lazima ibane matako, lazima ibane matiti,
Eh. Ndio. Ndio. Ichore maumbile.
lazima.
Ndio.
Swali la kujiuliza, wewe ndio umekuwa na matako kuliko bibi yako.
Ndio. Eti.
Bibi yako hakuwa na matako, mama yako hakuwa na matako, mbona wewe tu ndo matako tu umevaa nguo?
Eti. Ndio.
Bibi yako na mama yako walikuwa na matako makubwa kuliko ya kwako, lakini ni kwa nini hayakuonekana?
Ndio. Eh. Eti.
Walivaa kwa kujistiri. Wewe umevaa tu nguo za watoto wadogo, unabana matako.
Ndio. Ndio. Eti.
Kamuulize bibi yako walikuwa na matako.
Eh. Eti.
Nataka nikwambie, ghadhabu ya Mungu inakuja.
Eh. Ah.
Endeleza uasherati huo, endeleza umalaya huo, lakini ghadhabu ya Mungu inakuja.
Ndio. Endelea tu. Ndio.
Endelea kuzichanganya hizo mbwa za mitandaoni, kwa sababu kubana matako ili wachanganye wanaume, unachanganya wanaume mbwa za vilabuni, ila mwanaume mwenye akili timamu hawezi kuchanganywa na.
Ndio. Kufuru. Akili. Ndio. Hawezi, hawezi. Hawezi.
Sasa hivi kila nguo inayokuja lazima ibane matako, ibane matiti, lazima iwe fupi.
Ndio. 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 Ichore maumbile ya ndani.
Shetani ameshasomea, ameshasoma na mafundi cherehani, akamwambia nyie mwe mnabana tu matako.
Ndio. Ndio. Nye. Eh.
Yaani ili uwe fundi mzuri lazima ushone nguo ya kubana nini? Matako.
Matako.
Sasa hivi nguo yote inaonekana nzuri lazima ibane nini?
Ndio.
Matako.
Matako.
Unavuruga mbwa za vilabuni.
Ndio.
Mwanaume ambaye ameokoka hawezi kubadilishwa.
Eh.
Hebu maliza mstari.
Hawezi. Mstari wa 18. Nakupa shauri.
Nakupa shauri wa tajiri unayesema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na chochote, wala sina haja na kitu.
Ndio. Ndio. Ah.
Mimi ninajua, mimi unajua unatembea kama ndo fulani hivi kakibosi, unajua mimi ndo, yani mimi ndo mkuu wa kituo, mimi ndo, yani mimi ndo hakimu mkuu mfalme, mimi ndo jaji, yani sikia, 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 imada mutendi haki, imada mutendi haki, imada mutendi haki.
Ndio. Ndio. Mimi. Ndio. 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 Ndio.
Biblia inasema wewe ni mnyonge. Katika kitabu cha Ufunuo, soma hiyo, soma hiyo.
Mnyonge sana.
Ehe.
Anasema kwamba kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi.
Ehe. Kwa kuwa sema mimi ni tajiri, mimi nimejitajirisha, sina haja na wokovu. Wewe hujui, wewe ni mnyonge, halafu una mashaka na masikini na kipofu, halafu na uchi.
Nakupa shauri,
Sikia neno la Mungu linakushauri.
ndio, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu.
Uje ununue kwetu dhahabu.
Ndio,
Uje ununue kwetu dhahabu.
ndio,
Wokovu ni kitu cha thamani zaidi ya dhahabu.
ndio,
Wokovu ni kitu cha thamani zaidi ya fedha.
ndio,
Wokovu ni kitu cha thamani zaidi ya chao.
sana
Wokovu ni kitu cha thamani kuliko waziri.
sana, ndio, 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 ndio,
Wokovu ni kitu cha thamani kuliko mbunge. Wokovu ni kitu cha thamani kuliko mwenyekiti wa chama. Kuja kwa Yesu ununue dhahabu safi.
ndio, iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri.
Ehe. Halafu kwa moto upate kuwa nani? Wewe ni maskini.
Tajiri. Ndio,
Ndio maana ili ujijue ni maskini, ukikaaga peke yako, ukikaa peke yako, huwa unajiona ulivyo mnyonge, huwa unajiona ulivyo mnyonge.
ndio, ndio, sana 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 sana,
Yaani mpaka unajiuliza hivi, mimi watu wananiheshimu kwa sababu gani?
eti
Pamoja na huu malaya wananiheshimu kwa nini? Wewe ni mnyonge, wewe ni maskini, wewe ni kipofu.
mnyonge sana sana,
Yaani tena wewe ni kipofu, bora hata kipofu, kwa sababu ulivyo kipofu wewe unajua kuona zinaa, unajua kuona pombe, umejivuruga kwa pombe ili utoe mawazo, lakini bado hayajatoka mawazo.
ndio, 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 na mavazi meupe upate kuvaa,
Aha. Na mavazi meupe upate kuvaa,
aibu ya uchi wako isionekane.
aibu ya uchi. Sikia, nimekwambia hivi, nyuma ya ubaya kuna mabaya, nyuma ya ubaya iko aibu, nyuma ya ubaya iko aibu.
Ndio, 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 ndio,
Nimekwambia, nimeshuhudia viongozi wengi sana wa serikali wakiwa wamepoza.
na ndio
Nimeshuhudia vifo vya kutisha.
sana,
Nimeshuhudia watu wanaoitwa matajiri wanakufa kama paka, wanakufa kama paka.
ndio, ndio, ndio,
Mwingine moja, tajiri moja alikuwa kwenye sherehe, anafanya sherehe tena, tajiri wa Kahama.
Sana, ndio,
Nikiongea hii habari utajua. Tajiri wa Kahama wanafanya sherehe pale, matajiri wanacheza kwenye sherehe zile za Kisukuma.
ndio, ndio,
Baadaye akasema amwegemee mwenzie, ila anaenda kumwegemea, alianguka akafa pale pale.
pale pale, ndio, na
Huo msiba ulikuwa maarufu. Nataka nikwambie, pamoja na fedha, ila bila Yesu wewe ni mnyonge, wewe ni maskini, wewe ni kipofu, wewe una mashaka.
sana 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 sana.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen, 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 amen.
Habari njema ni hii, dunia tunapita na tunaiacha.
Ndio.